Dhima ya maadhimisho haya ni kutukumbusha wajibu wetu katika mapambano dhidi ya janga la ukimwi na kutuwezesha kutafakari, kuweka na kutekeleza mikakati endelevu ya kinga dhidi ya maambukizi mapya ya VVU, lakini pia kutokomeza unyanyapaa na kumaliza vifo vinavyotokana na ukimwi. Siku hii pia inatuwezesha kuwakumbuka wenzetu waliopoteza maisha yao kutokana na ukimwi, pamoja na kuwafariji waathirika wa janga hili, wakiwemo watoto yatima ambao wazazi wao walifariki kutokana na ukimwi. Na maadhimisho ya mwaka huu yamebeba kauli ambayo inasema, chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi, ili kutoa msukumo kwa kila mmoja wetu kushiriki kikamilifu katika kupambana na maambukizi mapya, huduma kwa walioathirika na matunzo kwa yatima na watoto waliozaliwa na maambukizi. Na imethibitika kuwa jitihada za kupambana na ukimwi zinafanikiwa zaidi pale ambapo kuna ushiriki mzuri wa jamii, vyama na mashirika yasiyo ya kiserikali, kutokuwepo na ubaguzi na uwepo wa rasilimali za kutosha ili kuwezesha mapambano hayo. Ndugu wananchi na Watanzania mnaofuatilia tukio hili, tangu mapambano dhidi ya ukimwi yalipoanza takriban miongo minne iliyopita, mafanikio makubwa yamepatikana. Kwa mfano, matokeo ya utafiti wa viashiria vya VVU na ukimwi uliofanyika mwaka 2022-2023 yanaonyesha kuwa maambukizi mapya miongoni mwa watu wazima wenye umri kuanzia miaka 15 ni watu 60,000 kwa mwaka. Aidha, viwango vya ushamiri wa VVU kitaifa ni asilimia 4.4, ambapo jumla ya watu 1,548,000 wanaishi na VVU. Kiwango cha ushamiri wa VVU kwenye umri kuanzia miaka 15 na zaidi kwa upande wa Tanzania bara ni asilimia 4.5 na kwa upande wa Zanzibar ni asilimia 0.4. Na viwango vya ushamiri kwa mikoa ya Tanzania bara vinaanzia asilimia 1.7 mkoa wa Kigoma, mpaka asilimia 12.7 mkoa wa Njombe. Mikoa mitatu ya Mbeya, Iringa na Njombe ina viwango vya ushamiri zaidi ya asilimia 9, ambayo ni mara mbili ya kiwango cha kitaifa. Ndugu wa Tanzania, malengo ya mapambano dhidi ya ukimwi duniani ifikapo mwaka kesho 2025 ni 95 95 95. Maana yake asilimia 95 ya watu wote wanaoishi na VVU kupima na kujua afya zao, asilimia 95 ya wote waliopima na kuwa na maambukizi ya VVU kuanza kutumia dawa, na asilimia 95 ya wanaotumia dawa wawe wamefubaza VVU. Na katika utafiti uliofanyika nchini imebainika kuwa kati ya watu wenye umri wa miaka 15 na zaidi wanaoishi na maambukizi ya VVU, moja katika kundi la kwanza, asilimia 82.7 wanajua hali zao za maambukizi ikilinganishwa na asilimia 61 miaka mitano iliyopita, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 22. Lakini pili, katika kundi la pili, asilimia 97.9 ya wanaojua hali zao za maambukizi Wameanza kutumia dawa za kufubaza makali ya VVU ikilinganishwa na asilimia 94 miaka 5 iliyopita. Na katika kundi la tatu, asilimia 94.3 ya watu wanaotumia dawa za kufubaza makali ya VVU wamefubaza ikilinganishwa na asilimia 87 miaka 5 iliyopita. Ndugu wa Tanzania, matokeo haya ni hatua nzuri na yenye kuleta matumaini katika kuelekea lengo la kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Mtazamo hasi uliopo juu ya walioathirika huchangia kurudisha nyuma jitihada za kupambana na ukimwi, na hali hii huwafanya wahitaji kushindwa kupata huduma kwa kuonekana kuwa hawastahili na hivyo wanatengwa. Unyanyapaa unapelekea woga unaoathiri upimaji kwa hiari na upatikanaji wa huduma nyingine kama za unasihi pamoja na ARV kwa wale wanaoishi na VVU. Na katika hili ninaomba tuungane pamoja kutoa elimu kuanzia ngazi ya mtu binafsi, familia na jamii kwa ujumla, ili kupata uelewa wa VVU na ukimwi kwa kina na kuondoa mitazamo hasi. Nami niungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwaomba wanaume wenzangu, twende tukapime. Na napenda katika hatua hii kutoa shukurani maalum kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wetu, kwa uongozi mahiri katika jambo hili. Usichoke, wanaume tulioko hapa, tukitoka hapa tukapime. Jambo la pili ni maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hali ya maambukizi mapya inaonekana kuchochewa zaidi na mazingira na tabia hatarishi, na hususan ulevi uliopindukia, ngono zembe, kuwa na wapenzi wengi na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa kiasi fulani, baadhi ya mila na desturi zetu pia zinachangia maambukizi mapya ya VVU. Ninaendelea kutoa rai kwa wananchi wa Tanzania kuzingatia maudhui ya elimu inayotolewa kupitia kampeni mbalimbali kwa ajili ya kubadili tabia, kuachana na mila zinazoweza kuwa vichocheo vya maambukizi na kuendelea kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kasi ya maambukizi katika kundi la vijana bado inaonekana kuwa kubwa. Takwimu za hali ya ukimwi nchini zinaonyesha kuwa kundi la vijana na hasa wa kike ndiyo liko kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi mapya ya VVU. Napenda kutoa rai kwa TACAIDS kushirikiana na wizara za kisekta, wadau na jamii kwa ujumla kuweka mkazo katika kudhibiti mazingira yanayochochea maambukizi. Aidha, natoa wito kwa vijana kujitambua, lakini pia kujithamini na kutunza maisha yao kwa kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Na kwa vijana ambao tayari wanaishi na VVU, ninawasihi waendelee kutumia dawa za ARV kwa usahihi ili kufubaza makali ya virusi na kuimarisha afya zao. Ndugu wananchi na Watanzania wote mnaofuatilia tukio hili, mafanikio yaliyopo katika mapambano dhidi ya ukimwi yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali, Na wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi. Na kwa namna ya pekee na kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali nzima, ninatoa shukurani kwa Mfuko wa Dunia Global Fund, Mfuko wa Dharura wa Rais wa Marekani wa Ukimwi PEPFAR na mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa kuendelea kutuunga mkono kwenye utekelezaji wa afua mbalimbali za VVU na ukimwi. Lakini kwa namna ya pekee napenda kutumia fursa ya maadhimisho haya kuwashukuru kwa dhati Global Alliance for Vaccine and Initiatives Gavi kwa ufadhili wa magari 96 na pikipiki 300 vyenye thamani ya shilingi bilioni 8 kwa ajili ya kuimarisha huduma za chanjo kwenye halmashauri zetu. Naomba tuwapigie makofi.